TBC1, karibu katika Jambo Tanzania awamu ya pili, mahojiano. Na katika awamu hii tunazungumza kuhusiana na masuala ya hifadhi ya jamii, maboresho katika sekta hiyo yapoje katika kipindi cha miaka 5 ambayo Mamlaka ya Usimamizi na Udhibiti wa Hifadhi ya Jamii wanaelezea utendaji kazi wao, mafanikio wanayoona katika miaka 5 tangu waanze utendaji kazi. SSRA tuko nao hapa studio leo, watatufafanulia mambo mbalimbali kuhusiana na majukumu yao, lakini pia wanajipangaje katika kuhakikisha Watanzania wanaendelea kunufaika na hifadhi ya jamii, sio tu wale walio katika ajira rasmi, pamoja na wale katika sekta nyingine, wajasiriamali, mamalishe, watu wa saluni, wakulima wanao wanajiunga na kuendelea kunufaika na hifadhi ya jamii. Wageni wangu ni Kitandu Ugula, yeye ni meneja wa sheria kutoka SSRA, karibu sana.
Asante sana.
Tunaye pia Sara Kibonde Msika, yeye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano SSRA, karibu Sara.
Asante.
Tuanze kwa kufahamu majukumu ya SSRA kwa muktasari kabla hatujasonga mbele na kuzungumza masuala mengine.
Asante sana Flora. SSRA kwanza ni mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii, yaani mamlaka ambayo inasimamia hifadhi ya jamii Tanzania bara. Na tukisema hifadhi ya jamii tunamaanisha mifuko mitano ya pension, mfuko mmoja wa bima ya afya na mfuko wa fidia. Mifuko ya pension kwa kuitaja, kuna mfuko wa NSSF, kuna mfuko wa PSPF, kuna mfuko wa PPF, kuna mfuko wa LAPF na mfuko wa GEPF. Na mfuko wa bima ya afya ni mfuko wa NHIF na mfuko wa fidia unaitwa Workmen's Compensation Fund. Kwa mamlaka inasimamia mifuko yote hiyo kuhakikisha kwamba inafanya kazi vizuri. Na kama tulivyosema tulianzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 2008 ambayo ilifanyiwa marekebisho kwa sheria namba 5 ya mwaka 2012. Majukumu yetu yametajwa pale, yako takriban 12, lakini mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunaandikisha mifuko yote hii ya hifadhi ya jamii, kuhakikisha kwamba inafanya kazi kwa uwerevu, yani effectively and efficiently. Lakini pia tunafanya kazi ya kutoa elimu kwa umma kwa kutumia mbinu mbalimbali kama vipindi hivi vya television. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana TBC kwa kutupa hii fursa ya kuweza kutoa elimu na kuelimisha umma kwamba sisi ni nani. Kwa hiyo mamlaka na sisi tunategemea kwamba kusudi letu kubwa kabisa, dhima yetu na dira yetu ni kuhakikisha kwamba hifadhi ya jamii inawafikia Watanzania wote, lakini iwe katika huduma bora ambazo ni endelevu. Kwa kifupi hiyo ndiyo SSRA.
Na SSRA imechukua hatua gani katika kuhakikisha kuwa wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii wananufaika, kwa sababu lengo ni kulinda na kutetea maslahi ya wanachama?
Ndio.
Ugula, Kitandu, Bwana Ugula.
Okay, na mamlaka imekuwa na imefanya kazi nyingi na kuanzia mwaka 2010 tukiangalia kabisa ili kuifanya hii mifuko sasa, mifuko ya hifadhi ya jamii iweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria mama ambayo ni ya SSRA. Mwaka 2012 kulifanyika marekebisho ya sheria, ni sheria namba 5 hiyo, ambayo kwa mujibu wa kipengele cha 60 cha sheria yetu ilikuwa inasema kwamba sheria zingine ambazo zinasimamia mifuko ya hifadhi ya jamii lazima hizo sheria ziendane na sheria mama. Kwa hiyo marekebisho haya yalifanyika mwaka 2012 kufanya sasa mifuko ya hifadhi ya jamii iweze kuendesha shughuli zao kwa kufuata sheria ya SSRA. Na kutokana na kipengele sasa cha 6 cha sheria yetu pia kuna miongozo ambayo imetolewa. Mamlaka imepewa uwezo wa kuunda miongozo ambayo itafuatwa na mifuko ya hifadhi ya jamii au wadau wengine kwenye sekta ya hifadhi ya jamii. Katika miongozo hiyo tuna miongozo kama 10, lakini naweza kuisema tu baadhi. Kuna mwongozo wa uwekezaji ambao huo mwongozo sasa umetolewa kwa kushirikiana na Benki Kuu, ambao unaelekeza mifuko itawekeza vipi ile michango ya wanachama wao. Lakini pia tuna mwongozo ambao unahusiana na uandikishaji wa wanachama, kwa sababu baada ya kuwa kile kipengele cha 30 cha sheria yetu kimeruhusu hii mifuko kupata wanachama sehemu yoyote ile, tofauti na mwanzoni ambako kila mfuko ulikuwa labda unaelekezwa kupata wanachama labda kutoka kwenye sekta fulani. Sasa hii mifuko sasa inabidi iende huko uwanjani kwa ajili ya kupata wanachama. Sasa katika kufanya hizo shughuli zao unakuta ule ushindani ambao unafanya kwa ajili ya kupata wanachama Unakuwa sio mzuri sana kama hautasimamiwa. Kwa hiyo tulitoa mwongozo ambao ni wa uandikishaji wa wanachama, ambako unaelekeza sasa mifuko inapoenda kuandikisha wanachama usitumie maneno mabaya kwa mfuko mwingine kwa ajili ya kuwapata wale wanachama. Lakini pia tunaelekeza mwajiri, sio kama mwanzoni ambapo walikuwa watu wanaweza akifika yule mfanyakazi anamsajili kwenye mfuko ambao alikuwa anajua, lakini sasa hivi mwajiri haruhusiwi pia kumchagulia mwanachama mfuko. Kwa hiyo ni mwanachama yeye mwenyewe ana hiari ya kuchagua mfuko ambao atajiandikisha ambao anaona unafaa. Huo ni mwongozo mojawapo, lakini kuna mwongozo pia ambao unaelekeza mifuko hii kuwa na mikutano, na hii mikutano tunasema angalau kwa mwaka ufanyike hata mmoja, ambao utahusisha wanachama wale, utahusisha vyama vya wafanyakazi, vya waajiri, vyama vya wafanyakazi, hata wanachama wenyewe, lakini pia sisi mamlaka tunatakiwa pia kuwepo pale, ni mojawapo ya wadau. Na hii mikutano inaelekezwa kabisa ni taarifa gani ambazo zinatakiwa zitolewe kwenye mkutano. Kwa mfano, taarifa za shughuli ambazo zimefanywa na mfuko kwa mwaka mzima kutokea labda mkutano uliofanyika uliopita na ule unaofuata, ni shughuli gani zimefanyika, gani umefanyika,